Unajua tatizo hili la ubinafsi lilianza katika bustani ya Edeni. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka 8. Si tena katika kifungu hicho na nikisome chote, lakini unajua Adamu na Hawa walikuwa na furaha alimradi wanafanya kile ambacho Mungu aliwaambia wafanye. Kisha adui akamwonyesha Hawa kitu ambacho hakuwa nacho na akamwambia maisha yake yatakuwa bora zaidi akiwa na kitu hicho, ingawa Mungu tayari alikuwa ashamwambia hapaswi kuwa na kitu hicho. Yeye na Adamu walitaka kuwa na kitu ambacho Mungu hakuwa amewapa na wakaweka mapenzi yao juu yake. Shetani alisema, tunda hili ni zuri, mtakuwa na ufahamu zaidi, mtakuwa kama Mungu zaidi. Unajua ni nini kilitokea? Walipoteza uwepo wa kiungu uliowafunika. Ghafla waligundua kwamba walikuwa uchi. Walijaribu kujifunika, yani waliingia katika kazi za kimwili na wakahisi hofu kwa mara ya kwanza maishani mwao, na wakatoroka na kujificha. Na naamini sisi hufanya vivyo hivyo tunapofanya mambo ambayo tunajua si mema. Sasa msinielewe vibaya, hakuna mtu yeyote asiyekuwa bila dosari. Tushukuru Mungu kwamba tuna mkombozi. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya msamaha. Mimi huhitaji msamaha mara 200 kila siku. Nashukuru kwa sababu ya msamaha. Lakini kile ninachozungumzia leo ni tabia ya kuendelea kutenda vitendo unavyojua ni vibaya na kukataa kushirikiana na Mungu. Huenda ikachukua muda kuwa huru kutokana na mambo ambayo yamekufunga sana. Hata hivyo, hali ya mioyo yetu ni muhimu sana. Mungu, sitaki kufanya kitendo hiki, nataka niwe kile unachotaka niwe. Nataka niwe na tabia unazotaka niwe nazo. Kisha soma na ukae katika mazingira mema na uombe. Na nitawaambia, sidhani kama kuna mtu yeyote ndani ya jengo hili au mahali pengine popote anayeweza kuniambia kwamba yuko katika utumwa fulani na amekuwa akimtii Mungu kwa miaka 20 lakini bado yuko katika utumwa huo. Mtanisamehe, lakini siamini hiyo inawezekana. Siwezi kuthibitisha mtazamo huo na maandiko. Naamini kwamba ikiwa niko katika utumwa na niingie katika uhusiano na Mungu, si kwamba niokoke tu ili nipate kuepuka kuingia katika moto wa jehanamu, bali niwe na ari thabiti ya kuwa katika uhusiano na Mungu na kumkaribisha Roho Mtakatifu aingie maishani mwangu. Nimpe Mungu nafasi ya kukabiliana na kitu chochote maishani mwangu ambacho hataki kiwe maishani mwangu. Jamani, leo natoa mwito kwa watu wawe tayari kukua na kukomaa na wawe kila kitu ambacho Mungu anataka wawe. Amen. Na nataka kuamini kwamba nina wasikilizaji wafaao hapa. Ikiwa huko tayari kujitolea kwa dhati, basi usingelikuwa hapa asubuhi hii ya Jumamosi. Na najua kuna watu wengi wanaotutazama katika runinga wanaoishi maisha tofauti tofauti na wenye ukomavu tofauti wa kiroho, lakini nataka niwaambie kwamba Mungu amewapangia maisha ya ajabu kiasi ambacho hamwezi kuamini. Ninachosema ni kwamba hupaswi kukosa kile Mungu alichokupangia: amani, furaha, uadilifu, matumaini, nguvu na vitu vizuri ambavyo Mungu anataka kukufanyia. Usiwe kama wale watu wanaoishi tu maisha yao kama wanavyotaka, kisha wanafanya uamuzi wao dakika ya mwisho, huku akitumai wataingia mbinguni kwa mlango wa nyuma. Sitaki kuwa kama mtoto wa shule ya chekechea nitakapofika mbinguni. Unajua, Lucifer alianguka kutoka mbinguni kwa kupenda kwake. Hebu tuangalie Isaya 14:12 mpaka 15. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, ewe mfalme mwenye kukufuru wa Babeli. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Nitafanya, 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 nitafanya. Basi Mungu alimjibu hivi, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo, mahali pa wafu. Kwa hivyo tunahitaji kuelewa kwamba tupende tusipende, Mungu ndiye anayetawala. Na tukifanya kile anachotuambia tufanye, tutakuwa na furaha na tutabarikiwa. Lakini tusipofanya hivyo, tutakosa kitu fulani. Tutakosa kitu fulani. Ningelisimama na niondoke katika maonyesho haya. Sasa unajua, niligundua kwamba hicho kilikuwa kitu kidogo tu.
Lakini hapo ndipo nilipoanza na Mungu. Huwa mnasikia hadithi zangu kuhusu kurudisha rukwama ya kubebea bidhaa mahali panapostahili na kufanya mambo madogo madogo ambayo Mungu alinifunza kufanya. Na hapo ndipo sikuenda shule ya Biblia, lakini nilienda katika shule ya Roho Mtakatifu. Na hiyo ni kama, nisikilizeni, ni kuwa na uhusiano wa karibu na wa kibinafsi na Mungu kiasi kwamba hata unaponunua bidhaa sokoni au unapozungumza na watu au chochote kile, unaweza kupata neno kutoka kwa Mungu kwamba hataki ufanye jambo hilo na kwamba kwa ajili yake, si kwa sababu unataka kupata kibali kutoka kwa watu, kwa sababu watu wengi hawatajua ulifanye jambo hilo. Kwa ajili yake tu, kila anachokuambia ufanye. Na acha niwaambie kitu, utaanza kukuza uhusiano wa karibu na Mungu ambao una thamani katika maisha yako ya kila siku. Na najua mambo kama hayo huwatokea, huwa yananitokea kila wakati. Acha tuzungumze kuhusu vyumba vya hoteli. Yamkini wengi wenu mmekaa katika vyumba hivyo katika mji huu. Basi je, ulitunza chumba hicho kama vile ungependa mtu atunze chumba chako binafsi? Natumai ulifanya hivyo. Pengine unasema nini wewe? Tunalipa ili vyumba hivyo visafishwe. Sikusema unahitaji kukisafisha na utandike kitanda na mambo kama hayo. Huu hapa mfano. Leo asubuhi kifuniko cha birika langu la kahawa kilianguka mahali ambapo haikuwa rahisi kukifikia. Kilianguka kando ya kiti, karibu kifike nyuma ya kiti. Na nilinyosha mkono wangu na nikakiokota. Kulikuwa na maji kidogo na maji hayo yakamwagika kwenye sakafu iliyokuwa ya mbao. Na unajua, kwa muda mfupi nilifikiria, unaona, daima huwa kuna mambo mawili yanayofanyika kwa wakati mmoja. Unajua ni Mungu anakuambia kitu na mwili wako pia unakuambia kitu kingine. Basi ilikuwa ni kwa muda mfupi tu. Kisha nikafikiria hapana, nikachukua toilet paper, ikanibidi nijipinde ili nifike hapo chini nyuma ya kiti na nikapangusa maji hayo. Ni mambo madogo kama hayo. Nawaambia, ni mambo madogo kama hayo ambayo yana umuhimu mkubwa kwa Mungu. Naamini kwa dhati kwamba hapo ndipo tunakuwa na kukomaa kuliko katika mambo mengine yote ambayo niko radhi nione mtu akijitolea kufanya mambo kama hayo kuliko kumwona akitoka nyumbani kwake kwenda kuwa mishonari huko Afrika. Niko radhi nione mtu atakayejitolea kutekeleza mambo madogo madogo ambayo Mungu anamwambia amfanyie, mambo ambayo hakuna mtu atakayejua aliyafanya ila Mungu tu, na amfanyie Mungu tu. Amen. Sawa, haya sasa. Luka mlango wa 18 mstari wa 18. Nitawasomea hadithi kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa anafuata dini lakini hakuwa mtu wa Mungu. Nataka mmakinike na msikilize kile nitakachosema. Unaweza kufuata dini na usiwe mtu wa Mungu. Luka 18 mstari wa 18. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, wewe ambaye huna dosari na ni mwema kikamilifu kimaadili, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele katika ufalme wa Masihi? Mstari wa 20. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Jamaa huyo alifuata sheria. Alikuwa mtu mwema aliyefuata dini. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini pesa utakazopata, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate, uwe mwanafunzi wangu, jiunge na kundi langu na utangamane nami. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Sikilizeni, Petro akasema, napenda hii. Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote, nyumba, familia, biashara na kukufuata. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Sasa hivyo ni vifungu vingi, lakini acha nirudi nyuma kidogo na niwaambie kile nilichojifunza kutokana na vifungu hivyo. Huyu hapa ni jamaa aliyefuata sheria zote.
Unaweza kwenda kanisani, unaweza kuwa na kibandiko chako cha Kikristo, unaweza kutoa sadaka, unaweza kuwakaribisha watu mlangoni. Huwa tunafanya mambo mengi sana kwa ajili ya miongozo na sheria na kwa ajili ya kile tunachofikiria tunapaswa kufanya. Hiyo hata imaanishi kuwa tuna roho mbaya, lakini sasa Yesu anakuja kwa sababu Yesu hakuwa anajaribu kumfanya mtu huyu atoe pesa zake zote. Unapowasomea watu kifungu hicho kuhusu kutoa yote walio nayo kwa maskini, ni kana kwamba kwa kweli Yesu hakuwa anajaribu kumfanya mtu huyu atoe pesa zake zote. Alijua kwamba mtu huyu alikuwa na tatizo na pesa zake. Kwa hivyo alimwambia afanye hivyo kwa sababu alijua kwamba pesa ndizo zilizokuwa zinamzuia kumfikia Mungu. Wakati mwingine Mungu lazima atutikise kidogo katika jambo ambalo tumelipatia umuhimu kupita kiasi. Huwa anatutikisa kidogo ili aone kama tutaweza kuachana na kitu hicho. Je, tunaweza kuachana nacho kwa ajili ya Mungu? Na kama mtu huyo barubaru angelifanya hivyo, Yesu aliwaambia wanafunzi wake waliosema, sisi tumeacha hiki na kile na hiki na kile, na sisi je? Aliwaambia, kamwe hutaacha kitu chochote bila kupata vitu vingine zaidi katika maisha haya wakati huu na katika maisha yanayokuja. Kwa hivyo hata siwezi kufikiria kile ambacho jamaa huyo angelipata kama angelifanya kile ambacho Mungu alimwambia afanye. Aseme tu, Mungu, vyote ninavyomiliki ni vyako. Pesa si muhimu kwangu kushinda wewe. Kama unazitaka, hizi hapa. Jamaa huyo angelipokea vitu vingi zaidi, tena awe na furaha zaidi. Basi kilichotokea ni kwamba alibaki na pesa zake bila furaha. Tunaweza kuamua kushikilia kitu hicho kinachochangamsha mwili wetu, na tukishikilia na tukose kuwa na furaha na tuwe na uzito ndani yetu, au tunaweza kujitolea kukiachilia na tukubali mwili wetu uumie, lakini mwishowe tuone kile ambacho Mungu anaweza kumtekelezea mtu aliye tayari kuachilia yote kwa ajili yake. Sasa katika Luka mlango wa 10 kuna hadithi nzuri sana. Kwa kweli Luka mlango wa 10 ni mlango mkuu sana katika Biblia. Una mambo mengi sana mazuri ajabu. Luka mlango wa 10 mstari wa 25. Tazama, mwanasheria mmoja huyu alikuwa mtu mwerevu. Tumezungumzia mtu wa kidini ambaye hakuwa mtu wa Mungu, na sasa tutazungumzia mtu mwerevu ambaye hakuwa na hekima sana. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama mjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Basi mtu huyo hakutaka kufanya hivyo, kwa hivyo akaendelea kumuuliza, na jirani yangu ni nani? Basi Yesu akasimulia hadithi ya mtu fulani ambaye aliyepigwa na majambazi na akatupwa kando ya barabara, na alikuwa anatokwa na damu karibu kufa. Na mtu mmoja wa kidini alipita hapo, na alipomuona hapo akavuka akaenda upande mwingine wa barabara. Alikuwa kuhani. Kisha mtu mwingine wa kidini alipitia hapo, alikuwa Mlawi, naye pia akavuka akaenda upande ule mwingine wa barabara. Kisha mtu mmoja wa kawaida tu alipitia hapo na akasimama na akaenda mahali mtu huyo alikuwa amelala. Alitumia pesa zake na muda wake kumshughulikia mtu huyo. Aliyafunga majeraha yake na akampeleka katika nyumba ya wageni ambayo wakati huu tutaita hoteli. Alimwambia mwenye nyumba hiyo, nina shughuli nyingine ninayohitaji kufanya. Akaenda na shika pesa hizi, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Hata hakuweka kipimo katika yale aliyosema atafanya, na napenda jambo hilo. Hakusema usitumie zaidi ya shilingi 2,000. Alisema nataka kumsaidia mtu huyu bila kujali itanigharimu nini. Jamani, sijali itanigharimu nini, nataka kumsaidia mtu huyu. Sijali itanigharimu nini, nataka kusaidia watu, chochote itakachonigharimu.
Kuna mtu yeyote hapa anaelewa ninachosema? Sijali itanigharimu nini, nataka kusaidia watu. Ikiwa tunataka Mungu aachilie baraka zake kwetu bila kipimo, basi pengine pia sisi tunahitaji kuondoa vipimo katika kutoa kwetu. Sijui ni watu wangapi kati yenu walikuja katika mkutano kama huu na pengine ulitoa sadaka Alhamisi usiku, kisha hizo siku zingine ulisema sihitaji kutoa tena. Pengine huhitaji kutoa tena, lakini unaweza kufanya hivyo. Mimi hutoa kila wakati. Huwa siji hapa Ijumaa asubuhi na niseme nilihubiri jana usiku, kwa hivyo sidhani nitahubiri tena leo. Unajua, ukienda mkahawani na ule mara nne, huwezi kusema nilikuwa hapa siku mbili zilizopita, kwa hivyo leo sitalipa. Jamani sasa. Asanteni. Kwa hivyo niliamua nitabuni hadithi yangu mwenyewe. Najivunia hadithi hii, ni nzuri. Yesu alisimulia hadithi ya watu wawili wa kidini na mtu mmoja mwenye huruma. Mimi nitawaambia hadithi ya Wakristo watatu ambao huenda kanisani, waliokabiliwa na hitaji na hatua walizochukua. Wanawake watatu wa Kristo ambao walienda kanisani na walisoma Biblia na waliimba nyimbo za ibada walimfahamu mwanamke mmoja ambaye mume wake alimwacha na watoto wanne, hakuwasaidia watoto wake. Alipata mwanamke mwingine mchanga zaidi na akaenda naye kabisa. Mwanamke huyo alikuwa amechoka kila wakati kwa sababu ya kujaribu kusaidia familia yake. Alijaribu kuwa mama na baba kwa wakati mmoja. Alikuwa na upweke mkubwa na alikuwa amekufa moyo sana. Mwanamke wa kwanza wa Kikristo alipoona hali ya mwanamke huyo alisema, nitamuombea. Na hiyo ilikuwa ni hatua nzuri ya kidini. Mwanamke wa pili wa Kikristo alisema, sijui alifanya nini kilichomfanya mume wake atembee na mwanamke mwingine. Lazima iwe alifanya kitu fulani. Basi kile mwanamke huyo wa pili wa kidini alifanya ni kumpa tu ushauri, lakini hakumsaidia. Mwanamke wa tatu wa Kikristo aliangalia hali hiyo na kuomba Mungu amwonyeshe jinsi anavyoweza kusaidia. Mungu alimpa wazo la kumlipia mwanamke huyo kodi ya nyumba kwa mwezi mmoja, na aliamua kufanya hivyo, ingawa hiyo ilimaanisha hangeweza kununua nguo aliyokuwa amepanga kununua na pesa zake za akiba. Mungu pia alimpa wazo la kumtia moyo mwanamke huyo mara kwa mara na awe rafiki yake. Sasa nakuuliza, unaamini ni yupi kati ya hao watatu ndiye aliyekuwa akitembea kwa upendo? Unaona, hilo ndilo jambo la kimsingi. Na katika dakika chache ambazo zimesalia leo, nataka niwaambie kwamba una maisha mamoja ya kuishi na una maisha mamoja ya kutoa. Je, utatoa maisha yako wewe mwenyewe au utayatoa maisha yako kwa Mungu na umwache ayatumie katika jambo lolote analotaka? Na ningependa kutoa pendekezo leo. Wengi wenu yamkini mliona ile sinema inayoitwa Bucket List inayohusu orodha ya vitu vya kufanya kabla ya kufa. Imewaingia watu sana. Watu niuliza kila wakati, je, una orodha kama hiyo? Mimi husema ndio, lakini bado sijaandika chochote. Unajua nini, kusema ukweli, wakati mwingine hata nikichoka kufanya kazi kwa bidii, siwezi kufikiria kitu kingine ambacho ningependa kufanya kando na kazi hii yangu. Nimejaribu kujifurahisha maishani na huwa nafanya mambo ninayofurahia kufanya. Unajua, sisi ni Mungu hututunza vizuri, lakini nimeamua kwamba nitakuwa na orodha mpya. Na nina pendekezo kwenu leo kwamba nanyi pia muwe na orodha mpya. Anza kuandika orodha na usiandike vitu unavyotaka kumiliki au unavyotaka kufanya kabla hujafariki, bali andika vitu ambavyo ungependa kuwafanyia watu wengine kabla hujafa. Amen. Napenda hii. Tuandike orodha mpya. Bwana, ningependa kuwafanya watu watatu watabasamu leo.
Nataka kuwatia moyo. Siku moja nataka kumnunulia nguo mwanamke ambaye hajaweza kununua nguo mpya kwa miaka 5. Nataka kumnunulia kabati nzima la nguo. Mbona kimya hivyo? Hiyo imechukua muda kidogo. Nafikiri napaswa kuanza mafundisho haya upya. Mbona usimwamini Mungu kwamba unaweza kubeba kipochi chenye noti za shilingi 200 au hata 500 za kuwabariki tu watu? Au ubebe vocha za gesi ya kupikia au ya vyakula na vitu mbalimbali kama hivyo, na ukienda kanisani uweze kuzisambaza kwa watu wanaozihitaji. Mpo? Mtafute huyo mama anaelea watoto wake peke yake, na unajua amelemewa kwa sababu umesikia anafanya kazi mbili na baba hawasaidii watoto wake, na yamkini huwa hawezi wapeleka watoto wake kula mkahawani. Basi mbona usimpe vocha nzuri kama zawadi na umwambie, mbona leo usiwapeleke watoto wako mkahawani ukanunulie chakula cha mchana? Kitendo hicho kinaweza kumtia moyo mtu ambaye alikuwa karibu kukata tamaa. Mpo? Hatuna sababu ya kuhisi hatujasisimka na tumefadhaika na tuna upweke na tunaketi tu tukinung'unika na kulalamika kila wakati kuhusu maisha yetu. Mungu, mapenzi yako kwangu ni nini? Huduma yangu ni gani? Mwito wangu ni upi? Unataka nifanye nini? Kila unapoona hitaji, anza kusema, Mungu, je, kuna kitu unachotaka nifanye? Si kusema Mungu tatua tatizo hili, bali sema, je, unataka kunitumia kufanya kitu kitakacholeta mabadiliko katika maisha ya mtu mwingine? Na waambie ukweli, nimeacha kuhisi kuhukumika kwa ajili ya yale mambo niliyowasomea hapo mwanzoni. Hivyo ndivyo nilivyokuwa. Ikiwa unataka kufadhaika, basi fanya hivyo. Sana huwa naamka na nakusudia kuishi jinsi nilivyo. Bado sijafika, bado sijafika. Lakini nawaambia, nafikiri ndilo wazo zuri zaidi ambalo nimewahi kuwa nalo kwa muda mrefu. Na naamini litaongeza furaha yako kwa njia kubwa. Amen. Jamani, Mungu apewe sifa kubwa.